Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jana tunafahamu Dar es Salaam Africans dhidi ya KMC, mchezo kumalizika kwa goli 1-1. Goli la David Bryson dakika ya 29, lakini pia goli la Yacouba Songne la kusawazisha dakika ya 47 yalifanya matokeo kuwa hivyo. Lakini je, kiufundi wapi Yanga walikosea, wapi KMC walikosea, wapi Yanga walipatia, wapi KMC walipatia? Hapa tunakwenda kutazama uchambuzi wa Ali Kamwe kwenye mambo 10. What a entertaining match. A lot of show casing skills. Kiufundi kwa kiasi fulani walimu walitunyima uondo wa kusaidia wachezaji kwenye kuamua mchezo. 2. Juma Mwambusi alianza kwenye system ya 4-2-4 akiwaza kuishambulia KMC kwa presha ya watu wanne juu. Plani hii ikafeli kwenye akili ya pili ya KMC. Kivipi? 3. Simkoko alikuja na system ya 4-2-3-1, lakini baada ya kuona presha ya Yanga akaswitch kwenye 4-4-2 Diamond. Kabunda akitokea pembeni kuja kuungana na Ilanfya, huku Abdul Hilar na Ken Ali wakirudi pembeni kuziba half space kwenye idara yao ya ulinzi. 4. KMC walionekana kutawala eneo la katikati kwa sababu watu wanne waliocheza kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa wavivu kufanya pressing. Kila pasi ya KMC ilivunja laini ya kwanza ya ulinzi ya Yanga, tayari ilitengeneza hatari. 4. Sabu ya Mukoko ni ishara ya Mwambusi kubeba na presha ya mchezo na mazingira ya nje ya kiwanja. Aliamua katika akili ya kishabiki na sio kitaalamu. Kwa nini? 6. Mukoko ndiye mchezaji pekee wa Yanga aliyekuwa anafanya pressing na kupokonya mipira. Kumtoa na kumuingiza Ditram Nchimbi, Mwambusi aliwaza kushambuliana. Kweli walishambuliana, lakini KMC wangekuwa makini wangeweza kufunga zaidi ya mabao matatu ndani ya kipindi kile. 7. Kabaye, what a performance. Alikuwa na nidhamu kubwa ya kiufundi katika eneo lake. Marking, timing na block zake zilikuwa super ball. Sabu mapafu yalijaa upepo wa kutosha. Kizuri zaidi ni namna alivyokuwa anatengeneza link kati ya mabeki na viungo. Ile kadi nyekundu ni kwa ajili ya timu. 8. Ntiba Nzokiza alikokota mpira na kulishambulia kwa akili eneo la KMC. Kilichomsumbua ni kitendo cha mabeki wa pembeni wa Yanga kushindwa kupanda, kilimpunguzia option nyingi za pasi yake kwenye eneo la mwisho. 9. David Bryson, what a goal. Sikushangaa alivyoshindwa kumaliza dakika 90 kukimbizana na Kisinda timu kisha kumshambulia Mkibwana inahitaji uwe fiti kweli kweli. 10. TK Master alikuwa bora kuisukuma timu mbele, lakini ndiye anayebeba lawama kwenye bao la KMC. Mvuyekure alikuwa na utulivu mzuri uliozaa maamuzi mabovu. NB, yule kondoo wa Albadir bora wangemnywa supu. Hayo ni mambo 10 ya kiufundi ya Ali Kamwe. Je, kwa upande wako pia kiufundi unadhani Yanga na KMC wapi walifeli na wapi walipatia? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.